Pamoja na mazuri tuliyoyafanya hapa Nyamagaro, najua mlikuwa hamna kituo cha afya. Dr. Samia, rais wetu wa jamhuri, mama yetu, akamsikia mbunge akiomba ndani ya bunge, mmepata kituo cha afya Nyamagaro, si ndio kweli? Mlihitaji shule kubwa ya kisasa, mama ameletea shule ya Bugendi, si ndio ukweli? Si ndio ukweli? Hamkuwa na ambulance hapa, Dr. Samia akamsikia mbunge akawaletea ambulance, si ndio ukweli? Kweli si kweli? Kweli si kweli? Leo tunajenga hosteli kwenye shule yenu hapo ya Nyamagaro, mnayoita Nyamagaro Sekondari, ambao naamini pia watoto wa hapa wanasoma pale. Ile hosteli ikikamilika, watoto wetu wanakwenda kurudi pale kwa raha mustarehe. Kweli sio kweli? Mambo mazuri Dr. Samia amefanya, ndugu zangu. Nimekuja leo kusema sasa, ninaomba ridhaa tena, nirudishe miaka yangu mitano mingine nikafanya yale yaliyobaki. Kwa kuwa nimeshafanya, mmeyaona. Niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, nirudisheni nikamuombe Dr. Samia, nirudisheni nikawatendee haya mazuri yaliyofanyika kwenye eneo lenu. Changamoto ya maji ambayo ndio kero kubwa kwenye eneo lenu hili, kama nilivyoahidi kwa wakati nawahangaikia kituo cha afya, niwaambie changamoto ya maji kwenye eneo lenu la kata hii nakwenda kuimaliza. Nisipoimaliza nisije kuonekana kwenye eneo hili. Mnaniahidi mtaniletea huyu mtu? Ninajua mna shida ya maji hapa, yeye kazi yake ni kwenda kunikumbusha, na kwa kuwa tayari na yeye ameingia, anaona namna madiwani wengi waliofanya kazi na mimi walivyoneemeka, wale ambao wako karibu, akiwemo na diwani mstaafu wa kwenu hapa Mzee Masana alifanya kazi kwa karibu sana na mimi, ndio maana leo umeona yale maendeleo. Mzee, chukua mfano wa yule mzee, kaa karibu na waridi, unukie waridi. Msipompa kura nyingi, msiponipa kura nyingi, msipopa daktari kura nyingi, haya maombi nitayapeleka wapi? Nyamagaro oye! Ninaenda kumuomba kijiji kwa watu wa Kyamkami ni Daktari Samia, ili nimuombe, ataangalia kura mlizompa. Kama mmempa kura ndogo, kama hamkujitokeza kumpa kura nyingi, maana yake mnanipa wakati mgumu kuwaombea umeme, mnanipa wakati mgumu kuwaombea kijiji. Kazi yangu ni kuhakikisha vijiji, vitongoji vyote vinakuwa na umeme. Mambo yangu nayokwenda kuhangaika ni hayo kwenye maeneo yenu. Nyamagaro oye! Zipo taasisi hapa ikiwemo na Bugendi, nimeambiwa kule hawana umeme. Kazi yangu ndugu zangu ni kwenda kuhangaika na haya. Haya hatuwezi kuyafanya bila kumpa diwani kura nyingi za ndio. Msipompa Chege kura nyingi, mnashindwa kunipa nguvu ya kuja. Msipompa Daktari Samia kura nyingi, sina mtu wa kumuomba. Nyamagaro, nyinyi mnajua mama anavyowapenda. Nimekuwa nikiwaambia kwenye wilaya hii, katika kata ambayo inapendwa ni kata yenu. Haya yaliyobaki hayawezi kuwa na shida, watu wangu, ndugu zangu hapo Nyamagaro. Niwaombe sana kwa unyenyekevu mkubwa, nipeni kijana huyu ili niende nikashirikiane naye. Kazi kubwa ni kupiga kura zilizo nyingi kwa Mama Samia, kupiga kura nyingi kwa mbunge na kunipa diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Sisi sote tushikamane, tuwasaidie kuijenga Nyamagaro iliyosimama. Wakina mama hapa nilisikia ilitajwa changamoto ya maji, watu wanalia, tunazungukwa na ziwa lakini hatuna maji safi na salama. Najua mnavyoteseka ndugu zangu wakina mama. Kipaumbele changu cha kwanza, wakina mama mnisikilize vizuri sana, ni kuhangaika na shughulika na maji kwanza. Niliwaambia nipeni miaka mitano nikawaunganisha wana Rorya, nimefanya hivyo. Nimerudi leo ninawaomba nipeni miaka mingine mitano nikashughulike na changamoto ya maji. Ndugu zangu hapa Nyamagaro, tunakwamishwa na mtu mmoja, mama kaleta fedha, lakini mtu mmoja pale anawaacha hawa wakina mama wanateseka. Leo kituo chetu cha afya hapa maji ya uhakika hawana. Ninajua mnavyohangaika, si ndio kweli? Kuna wakati hakuna maji, mnateseka pale, mama kaleta fedha, mtu mmoja kila siku kuzunguka. Nimesema ndani ya miezi mitatu ama zake meneja wa RUWASA na anayehusika kujenga tenki lile likamilike, ama zake ama za kwangu. Na mimi ubunge na upenda. Haki ya Mungu. Haiwezekani hata siku moja mama analeta fedha, wananchi wanateseka zaidi ya kata tatu. Wakazi wa hizi kata tatu ni zaidi ya watu 34,000 mpaka 40,000 hawana maji safi na salama. Nendeni mnipe kura nyingi, nendeni mpe Dr. Samia kura nyingi, nipe nguvu ya kusimamia changamoto ya maji, ili baada ya miaka mitano nitarudi hapa, nyinyi wenyewe mtasema ni mashahidi, Chege maji imekwisha changamoto, na nyinyi mtasimama kama wanaRorya na mtasema ukweli, kwa sababu tutakuwa tumemalizana na changamoto hii. Kwamba kuna watu wamepewa, wamelipa fedha, daktari ameajiri watu, wamekuja hapa mama wa watu ili wawahurumie wakina mama wenzake, alafu kuna mtumishi mmoja wao wawili, wao wanaona sio sawa kuwahudumia wananchi. Nimewaambia kabla sijaapishwa mwezi wa 11, wanachagua mawili, Kufanya kazi kwa wanyonge, kwa hurumia wananchi, au waombe uhamisho kabla sijaapishwa. Jambo ambalo sitamtania mtu, ni jambo ambalo linagusa maisha ya watu. Eti kuna mtu mmoja anataka kuharibu sifa, anataka kuharibu sura na kazi nzuri iliyofanywa na chama au Daktari Samia ya kuleta fedha. Huyo mtu sitamvumilia. Ni bora tu tuna watumishi wachache lakini wazalendo wenye upendo na watu wangu walionichagua kuliko kuwa na watumishi wengi ambao hawana mapenzi na watu wangu. Niwaambie na niwahakikishie na nimewaambia, wakati huu unaoanza kazi tutaanza mputa mputa kweli kweli. Tunataka